Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana. Hii hapa ni E Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kama bado haujawa mwanafamilia wa Rick Media, unachelewa sana, kwa sababu hii ndio chemba ya burudani Tanzania. Sasa kwenye E Trending leo na story ambayo inamhusu Harmonize. Kama ambavyo unafahamu kwamba juzi Harmonize aliondoka nchini Tanzania na alielekea nchini Marekani, na kikubwa zaidi ambacho kilimpeleka kule ni kwa ajili ya kufanya tour yake ya kimuziki. Yes, anaita Harmonize World Tour. Ndiyo tour ambayo Harmonize ameenda kuifanya huko, na ni tour ambayo itatumia miezi miwili kuweza kukamilika. Harmonize atazunguka nchini Marekani, lakini pia ataelekea na upande mzima wa nchi za Ulaya pia kupiga show huko. So Harmonize ameanza kutumbuiza kwenye mji unaofahamika kwa jina la Ohio, na kiuhalisia kwa kile ambacho kinaonekana kwenye mitandao ya kijamii inasemekana kwamba amekula za uso, amechezea za uso, show haijafanya vizuri, show haijajaza. Hiyo ndo story ambayo ina trendi sana kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, lakini pia tuko na Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Kama unahitaji laptop, unahitaji computer, basi usiache kwa cheki Webline Computers Instagram, wako Kariakoo pale pia kwa ajili ya kupata kompyuta yako nzuri, laptop yako nzuri ya kijanja kabisa kwa bei nafuu. Sasa ukipita kwenye mitandao ya kijamii utakutana na clips mbalimbali ambazo zinasambaa sana kwa sasa, ambazo zinaonyesha watu ambao walikuwa wamehudhuria katika show ya Harmonize ambayo ameanza kufungua huko Ohio nchini Marekani. Harmonize ukiangalia na perform pale ngoma zake mbalimbali, lakini watu waliokuwa pale chini kiuhalisia sio watu wengi, ni watu wachache ambao wenyewe wanakwambia kwamba haikuwa hadhi ya Harmonize kupata watu kama hao. Inawezekana pia muziki wa Tanzania ukawa haujafika sana mbele, haswa muziki wa Harmonize, ndo matokeo ya kile ambacho tunakiona kwa sasa, lakini Harmonize ameweza kufanya show yake Ohio na ni show ya ufunguzi, na watu kiuhalisia ukiangalia kwa mujibu wa hizi videos ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii watu hawajajaa. So it's like Harmonize amechezea za uso kwenye show yake ya kwanza kabisa ambayo ameanza nayo kuifungua katika tour yake ya nchini Marekani, au tour yake inaitwa World Tour akiwa na Chinga. Harmonize bana, ndio hicho ambacho kimetokea. Juzi kati tulipiga story na Harmonize airport pale kabla ya kuondoka, na aliweza kuambia kwamba Marekani nakuja kwa ajili yenu, nakuja kwa ajili ya kuwapa burudani. Lakini kikubwa zaidi ambacho kinatokea kwa sasa ndicho hicho, Harmonize show yake ya kwanza haijafanya vizuri, na pengine labda video imechukuliwa kabla ya show kuanza au sema show kuchangamka, pengine watu walijaa baadaye, kwa sababu tunafahamu pia huwa inatokea sometimes mtu anaenda kwenye show anashoot mapema, unajua haters pia hawakosekani, so hatuwezi kurecommend kabisa kwamba Harmonize ya kujaza jana. Pengine labda video ambayo ilikuwa recorded ilikuwa ni muda ambao show haijachangamka. Unajua kuna wengine wanaenda kwenye show saa 8 usiku, wengine wanaenda kwenye show saa 3, so huwa tunatofautiana sana muda wa kwenda clubs, na Harmonize ameweza kufanya show yake hiyo jana usiku wa kuamkia leo Septemba 5 mwaka 2021. Pengine labda tutapata video zaidi kutoka kwa Jabulanti ambaye ni official videographer wa Harmonize kutuonesha nini ambacho kilitokea siku ya jana kwenye show ya Harmonize. Pengine tulichokiona kwenye Instagram ni issue ya mahaters tu, tumeshuhudia hivyo kwenye matamasha mbalimbali au kwenye shows mbalimbali za wasanii mbalimbali pia ikitokea mtu anarekodi show mwanzoni mwa show alafu mwishoni kumbe show ilijaa. Unaelewa? Hicho kitu ni cha kawaida sana kutokea katika wasanii. So tunasubiri pia shot za Jabulanti ambaye ni official videographer wa Harmonize. Sasa kati ya watu ambao wameweza kuonekana kumchokonoa Harmonize kwa kile ambacho kimetokea ni Rayvanny. Rayvanny bwana ameposti shows tatu. Yes, nchini Marekani. Hizi ni show ambazo Rayvanny alizifanya miaka kadhaa huko nyuma. Rayvanny alianza kwa kuposti show yake ya Vancouver na kuandika kwamba "Kuwa na heshima kabla hujatukana." Umeelewa? Na kwenye show hii Rayvanny anaonekana kujaza sana, of course, anaonekana kujaza sana na ni watu wengi ambao walirespond katika show yake hiyo. Show ya pili Rayvanny akaposti show yake ya Las Vegas nchini Marekani pia akaweka emoji pia za Marekani. Lakini pia akaposti show nyingine ya Rayvanny na kuandika kwamba akaweka emoji za chui afu "It was happening outside far away from our continent." Umeelewa? Naona hapa.
Lukamba amepita amecomment, "Namsubiri international mwenzangu atoe clip," akaweka emoji za kucheka. So hata kwa upande wa Lukamba ambaye ni official videographer wa Diamond Platnumz pia anasubiri nini ambacho Jabulani ataenda kukifanya katika show ambayo ataweza kuiachia rasmi. Kwa upande wa Harmonize pia ameweza kuposti safari yake nzima ilivyoanza. Of course hizi ni highlights tu za jinsi ambavyo alianza kuanzia Tanzania mpaka anafika nchini Marekani na kuandika kwamba "Landed and started, love you Ohio, Houston tonight, Afrobeat experience, let's if." Kuna neno fulani ameliandika hapa ambalo sio sahihi, au sio? "Let's go by the way" ndio ambalo neno ambalo alikuwa na short, unaweza kusema hivyo. Sasa kwa upande mwingine pia Baba Levo unajua unafahamu Baba Levo ni mtu fulani ambaye kiuhalisia amekuwa ni mpinzani sana Harmonize na amekuwa wakipishana kwenye maneno fulani kwenye mitandao ya kijamii kutokana na matatizo ambayo yalikuwa yametokea hapo katikati. Na kwa upande wa Baba Levo ameposti show, jamaa mmoja alikuwa ameji selfie na kuandika kwamba kijana hakujipatia mzungu hata mmoja, watu 33 plus fungulia mbwa 42, toto 75. Promoter kaniambia pesa zake zimekwenda na maji, bora angenunua mbuzi achome mishkaki. Huu ndio ujumbe wa Baba Levo bana, kupitia kwenye Instagram yake. Lakini pia Baba Levo alipita, kuna clip fulani alifanyiwa na interview na alisema kwamba mimi nilisema wakaniambia nina chuki binafsi, nilijua tu hawezi kupata watu 100 kwenye show Marekani, tunaomba arudi asiendelee kudhalilisha taifa, kika emoji za kucheka. So ndo hivyo bana. Kupitia Instagram story kubwa ambayo ina trend leo hii ni story pia ya Harmonize, ukiachilia mbali story ya show ya Nandy ya jana, story kubwa ni hii hapa ya Harmonize kutofanya vizuri nchini Marekani. Wewe unadhani ni nini ambacho kinapelekea wasanii wetu kutofanya vizuri nchini Marekani? Tunapozungumzia wasanii wetu, Diamond akiendaga Marekani anajaza. Of course kwa ukubwa wa Diamond Platnumz kujaza sio big deal, lakini tunasubiri Diamond Platnumz aende akatujazie ile O2 Arena pale, ndio kibarua cha mwisho ambacho Diamond Platnumz yuko nacho. Lakini kwenye zile venue za hapa na pale Diamond ameonekana akizijaza sana. Vipi kwa upande wa stadium? Ndio kitu ambacho tunakisubiria sana. Vipi kwa upande wa Harmonize ambaye kiuhalisia kwa Afrika Mashariki anaonekana kuwa mkubwa sana? Kwa nini muziki wetu haupenyi zaidi nje ya bara la Afrika ukilinganisha na wasanii wenzetu let's say kama wa Nigeria ambao wameonekana kufanya vizuri sana hata nje ya nchini kwao, nje ya bara la Afrika? Unaweza ukadhani kwamba ni kitu gani ambacho kinapelekea hiki ambacho kimetokea kwa sasa kwa Harmonize, lakini pia pengine kitatokea kwa msanii mwingine, kwa sababu tukizungumzia wasanii ambao wameenda kupiga show nje, Rayvanny, Diamond Platnumz, Ali Kiba, Harmonize ni wachache ambao wanaenda kupiga show nchini Marekani, na wengi wao tumekuona kama Rayvanny amejaza of course, lakini kwa muda ambao miaka kadhaa iliyopita. Hatujui kwa sasa itakuwa vipi, pengine amekuwa kule au ameshuka zaidi, au pengine Harmonize pia kuto kujaza inatokana na issue nzima ya pressure ya janga la corona maybe. Lakini mbona akina Burna Boy wamejaza Uingereza, wengine pia wamejaza nchini kwao, au mafuriko yale yaliyotokea pia yamepelekea hilo kutokea. We don't know actually, au sio? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, you can drop your comment hapa chini kwa ajili ya kupata review wa kile ambacho wewe umekiona kwenye show hii ya Harmonize, nini ambacho kimepelekea Harmonize kushindwa kujaza kwenye show yake ya kwanza nchini Marekani. Bye bye.